Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat, nini nini. Afu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because okay, anyway.
Star wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya Konde Music Worldwide ametoa maneno ambayo yanasemekana kwamba ni dongo kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz na Baba Levo baada ya wawili hao kuachia kolabo yao ambayo mpaka sasa haijafika hata siku mbili toka itoke, Amirado.
Oh yeah. Bwana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza sasa hivi ni baada ya Harmonize kwenda live kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo, na ameongea mengi kwa sababu watu walikuwa wanamtumia maswali pale, wanamuuliza na yeye anajibu, ikiwemo moja kati ya kitu ambacho alikuwa amekiongelea siku ya leo ni kuhusiana na yeye kuonekana kama anaongea Kiingereza sana, kama ana force hivi.
Yes. Yeah.
Lakini pia maneno ambayo ameyazungumza kuhusiana na ngoma ambayo imefanyika na watu wawili wamekaa studio, alafu wamechukua na biti kabisa, nyimbo ambayo ukiisikiliza hauwezi ukaisikiliza mara mbili.
Kwa mujibu wake Harmonize, sio maneno yako.
Sasa watu wamejiongeza, watu wakaona kabisa ni maneno ambayo yanaelekea direct kabisa kwa Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz.
Pamoja na Diamond Platnumz ambao wameachia ngoma yao na kwenda kwa jina la Shusha ambayo mpaka sasa iko katika zile top 5 trending videos kwenye upande mzima wa platform ya YouTube. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambayo tunakupa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As I told you, leo niko na story kinamhusu Harmonize ambaye kupitia Insta story ameweza kufunguka mengi sana, ikiwemo kutupa dongo kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, lakini bila kusahau pia kuzungumzia kuhusiana kutoka kimapenzi na Kajala, bila kusahau swala zima yeye kutumia lugha ya Kiingereza zaidi katika maongezi yake. Amekuwa ni mtu ambaye anatumia sana lugha ya Kiingereza. Tunapewa nguvu za kutosha na Victor Electronics ambao hawa ni wauzaji wa electronics, vifaa vyote vya umeme utawapata hawa jamaa. Wapo Dar es Salaam pale Kinondoni Manyanya. Unaweza kucheki Instagram, wanapatikana kama Victor_Electronics. Lakini pia unaweza kucheki kupitia namba ya simu ya 0714 13 59 43 au 0752 84 16 92. Kama unahitaji TV, unahitaji fridge, unahitaji air condition, unahitaji kila kifaa cha electronics, unaweza kukipata kupitia Victor Electronics. Lakini bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15 na zaidi na zaidi Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Amirado, baada ya kusikia kile ambacho amekizungumza Harmonize, in case inawezekana kwamba mashabiki wakawa wafahamu kitu ambacho amekizungumza Harmonize, labda tu in short, hiki ndio kitu ambacho amekizungumza Harmonize.
Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat, nini nini. Afu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because okay, anyway.
Yes, ndo hivyo bana. Harmonize katupa dongo gizani na watu tagi la moja kwa moja linaenda kwa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo ambao wameachia ngoma yao ya Shusha.
Yeah, of course kama ambavyo Harmonize ameongea, mimi sidhani pia kama atakuwa amelenga ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ameshirikishwa na Baba Levo, kwa sababu Harmonize unajua sasa hivi amekuwa ni kama ana maadui wengi.
No. Unajua kitu ambacho kifahamu Mirado ni kwamba hii ngoma ya Baba Levo Shusha ina version mbili.
Oh yeah?
Kuna version ya kwanza ambayo Baba Levo aliachia, aliposti Instagram. Ilikuwa ile sehemu ambapo anasema umesikia lini kibogoyo ameng'ata. Sawa? Kibogoyo ameng'ata. Ile sehemu ilikuwa inasema umesikia lini tembo anang'ata.
Oh yeah?
Umeelewa? Lakini tunakuja kushangaa clean version ambayo ilitoka, ambayo hata Diamond ameishare na YouTube iliyokuwepo, hata Diamond pia ambayo ameishare, yale maneno hayapo. So it means kwamba kulikuwa kuna version hizi mbili. Umeelewa? Hiyo version ya kwanza ndiyo tembo katajwa, so inaonekana kama vile Harmonize amebutukia mapema kwamba bana msinitanie, hebu nichokoza sema mmetoa.
Kwa hivyo Baba Levo nadhani linamuhusu kama Harmonize ameongelea hivyo, nadhani Baba Levo linamuhusu kwa sababu ngoma ni ya kwake na yeye ndio atakuwa na maswali ya kujibu.
Yeah. Yes.
Hapa katikati pia nadhani ni siku kama 5 hivi zimepita, Harmonize aliweza kumuongelea Baba Levo kupitia Insta live hivyo hivyo alikuwa na mwanae Zuu, ya akamwambia kwamba nini nini mama Baba
Alikuwa na mtoto. Asisi Baba Levo baada ya kuzungumza kuhusiana na Harmonize kwamba bado sio msanii wa hivyo na nini na nini, unajua akawa okay, akanambia mtoto wake kwamba mimi mama Baba Levo acha naye bwana, ushazinguaga na kina Dudu Baya huko.
Oh yeah. Ya, sasa majibu ya hayo Baba Levo aliposti cover ya kama atakuja kutoa ngoma ya diss track, ikiwa ni diss track kwa Harmonize. Sasa nadhani Harmonize akapigia tu mstari hii ngoma iliyotolewa sasa hivi, nadhani ndio wamekaa wakakaa na maneno kama yana ukakasi fulani hivi.
Na hayo maneno hayo.
Kwa hivyo Harmonize naye akaona apite nao.
Yes. So hicho ni kitu ambacho kimeendelea of course kwenye Insta story na kina trendi sana sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. By the way pia nimepata nafasi ya kusikiliza na Harmonize alivyozungumzia kuhusiana na swala zima la kudate na Kajala. Amekataa, amesema Kajala ni dada yake tu. Sio kweli kwamba ameshawahi kutoka naye kimapenzi.
Wewe unadhani ni hivyo kweli mzee wangu?
Amesema kwamba Lamata ni rafiki yake na Lamata ni rafiki mkubwa sana wa Kajala. So kwa sababu ni rafiki wa dada yake na amekuwa rafiki yake.
Imeanzia wapi hiyo?
Mpeni mtu nafasi.
Kwa hivyo kama yeye mwenyewe amejieleza hivyo, basi acha tuchukue maelezo yake, kwa sababu tukisema tunachukua maelezo ya kwetu wenyewe wakati mwenyewe kabisa amenyoosha na kusema kwamba hatoki naye kimapenzi, na maana tutakuwa tunamkosea pia Harmonize. Kwa hivyo tuendelee kusikiliza kile ambacho yeye anasema.
Yes, bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Kama ulikuwa umepitwa na story kumhusu Konde Boy Harmonize Jeshi kuhusiana na vile ambavyo amezungumza kupitia Insta live yake, ambapo leo aliweza kupiga story na mashabiki wake ikiwa ni muda mchache toka achie ngoma yake ya Ushamba Remix akiwa amemshirikisha star muziki kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Naira Marley. Tumekuletea hapa kwenye E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kusahau Lifeline Technologies na Victor Electronics ambao ni wauzaji wa vifaa vyote vya electronics waliopo Kinondoni kwa Manyanya.
Yeah, unajua kwenye kitu kingine ambacho Harmonize amekiongea kwenye Insta live yake hiyo ambayo alikuwa nayo siku ya leo ni kuhusiana na yeye kuonekana kama anatumia sana lugha ya Kiingereza, na watu wamesema kwamba Kiingereza chenyewe hujui, wengine wanasema kwamba kwa nini unakuwa kama sio mzalendo Harmonize, unatumiaje lugha ya kigeni? Sasa Harmonize alichokijibu ni kwamba sasa hivi lugha yetu ya Kiswahili imekuwa ni lugha kubwa sana, kwa sababu ni kuna mataifa mengi ambayo yanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo anachokifanya yeye ni kujaribu kutafuta nyanja nyingine kabisa ya muziki wetu kukua, kwa sababu anaamini kwamba mtu wa nje atakaposikiliza kidogo kuna maneno ya Kiingereza alafu yamemixiwa na maneno ya Kiswahili, na maana inakuwa ni rahisi kwa yeye kucram lyrics. Kwa hivyo anachokifanya Harmonize ni kujaribu kuvutia pia mashabiki ambao wako nchi za nje. Ina maana unapotoa ngoma yako international ways inakuwa inapenya zaidi kuliko unapotumia Kiswahili peke yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kwamba kama watu wanakuwa hawakuelewi hivi kwa mujibu wake, lakini sasa watu wakawa nao wanajaribu kujibu na kuambia bwana hamna na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo maneno yakawa ni mengi sana.
Yes, ndo hayo kwenye E-Trending ya Rick Media. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media.